Wakazi wa jiji la Nairobi wanatarajiwa kulipa kodi zaidi za huduma wanazopokea kwenye mapendekezo ya mswada wa fedha wa kaunti hii.
Na mswada huo unapendekeza kuongeza ada za maegesho, masoko, makafani na makaburi.
Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Michael, kijana aliyebadilika kutoka mitaani, amekuwa mchuuzi wa peremende jijini Nairobi. Anasema kuwa yeye hupata faida ya shilingi 150 kwa siku, pesa anazosema hukidhi mahitaji yake jijini.
Heri ninunue hii switi, so ningia hapa niuze yenye napata, pia naridhika na plan. Nyumba inafaa ilipwe, nafaa nikae hivi, nafaa kung'ara.
Kwa sasa anasema yeye hulipa kodi ya uchuuzi ya shilingi 30 akiweza. Hata hivyo, kodi hii inatarajiwa kuongezeka iwapo mswada wa fedha wa kaunti ya Nairobi wa mwaka 2023 utapitishwa. Mswada huu unalenga kuongeza ushuru unaokusanywa na kaunti ya Nairobi hadi shilingi bilioni 19.9. Kulingana na Michael, hatua hii itamchochea ingia uhalifu tena.
So mimi nashangaa, so saizi nasikia gava inadaisha wasi walipie tax. So mimi napiga hesabu ya hii switi nikibuy, so nikampia nitoe tax, so tuseme hakuna faida. Tuseme nikaa nafanyia gava kazi. So gava pia wanafaa waangalie vitu zingine.
Wakazi wa jiji la Nairobi huenda wakaumia zaidi iwapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria. Wenye magari watalazimika kuainisha bajeti zao za maegesho na mapendekezo mapya ya ada ya kutoka shilingi 200 hadi shilingi 300 kwa siku. Serikali ya kaunti pia inapania kuanzisha matozo ya kielektroniki ya maegesho ambapo ada itakuwa shilingi 100 katika saa moja ya kwanza na shilingi 50 zaidi kwa kila saa itakayofuata. Tuktuk na bodaboda pia nje ya katikati ya jiji zitalipa ada ya kila mwezi ya shilingi 1,000, huku malori yenye uzani wa hadi tani 5 yatalipa ada ya mwaka ya shilingi 112,500. Malori yenye uzani wa zaidi ya tani 5 yatalipa ada ya mwaka ya shilingi 225,000, huku mabasi yasiyo ya uchukuzi wa umma yakilipa shilingi 675,000 za maegesho kila mwaka. Wahubiri nao pia watalipa shilingi 500 katika bustani ya Jeevanjee na shilingi 1,000 katika bustani ya City Park. Ada za biashara katika masoko ya jiji inatarajiwa kupanda kwa 10% huku wanaouza vileo wakitarajiwa kulipa ada marudufu iwapo mswada huo utapita. Ada za kuhifadhi maiti pia zinatarajiwa kupanda huku makaburi ya watu wazima yakilipiwa shilingi 30,500 na ya watoto yakitozwa shilingi 15,500. Hali kadhalika, kodi za nyumba za serikali ya kaunti ya Nairobi zitapanda kwa 10% na 25%. Mswada huu pia unapendekeza kuanzishwa kwa kodi ya wasanii wa filamu. Wanaopiga picha za filamu jijini Nairobi na bustani yake ikiwemo bustani ya Uhuru watatakiwa kulipa shilingi 5,000 kwa sasa, ilhali video za matangazo ya biashara zitatozwa ada ya shilingi 10,000 kwa sasa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.